Haleluya. Karibu ndugu mtazamaji katika channel yetu ya The Potter's Tent, na kipindi tunachoendelea nacho sasa ni The Potter's Class. Na katika kipindi hiki tunaangalia mada yetu ya neno la Mungu hujenga. Katika mada hii tumeshazungumza mambo matatu katika swala linalohusu maisha. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kipindi cha kwanza au darasa la kwanza, na tukawa na darasa la pili na tukawa na darasa la tatu. Na leo tunaendelea katika darasa la nne au kipindi cha nne. Katika kipindi cha mwisho tulijifunza kwamba maisha yana umuhimu sana katika swala zima la kuelewa na kujifunza na kuwa na ufahamu kamili kabla haujaamua kufanya jambo lolote. Neno la msingi linalotuongoza katika mada hii au katika somo hili ni Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Naomba niusome huo mstari. Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndugu mtazamaji, katika mwendelezo wa kipindi hiki, kama ambavyo tumeshajifunza katika madarasa matatu yaliyopita, Biblia inaonyesha kwamba neno la Mungu ndiyo msingi wa kwanza wa uzima wetu, na neno la Mungu ndiyo msingi wa kwanza wa maisha yetu. Ina maana kwamba mitazamo yote ya maisha tulionayo tofauti tofauti, lakini lazima ianzie kwenye chimbuko la kwanza ambao ni neno la Mungu. Na leo tunaendelea mbele kidogo. Katika darasa la tatu au katika awamu ya tatu ya somo hili tulijifunza kwamba ni muhimu sana kuwa na uelewa kabla hujafanya maamuzi yoyote juu ya maisha yako. Na leo nataka nisogee mbele kidogo. Wakati unaendelea kufanya mchakato wa kutafuta uelewa juu ya maisha yako, kutafuta uelewa juu ya kile unachotaka kuamua, kuna kitu cha msingi sana. Hakuna maisha ambayo yatajitokeza kwa sura fulani kama hayajatengenezwa kabla. Naweza nikazungumza nikatoa mfano hapa mfupi kwamba kila aina ya zao, zao la aina yoyote, product ya aina yoyote ambayo tunaitumia kwa matumizi ya aina mbalimbali hapa duniani, kuna vitu au kuna malighafi ambazo zimetangulia kabla ya kupata zao husika. Kwa hiyo kuna material au kuna malighafi ambazo tunazitumia. Tunatumia cotton kupata nguo, tunatumia udongo, simenti au mchanga na simenti, tunapata tofali. Katika tofali tunakuja tunajenga, tunapata nyumba. Sasa utagundua kwamba katika maisha yetu ya kila siku hata bidhaa mbalimbali tunazozitumia, aidha kwa kununua kutoka madukani au hata kuzipata kutoka shambani, utagundua kwamba kuna material fulani zinatumika kwanza kabla ya kupata matokeo ya bidhaa ambayo tunakwenda kuitumia. Neno la Mungu linasema hivi kwamba neno la Mungu ndiyo roho na roho ndiyo itiayo uzima. Ina maana kwamba maisha yetu ni matokeo ya neno la Mungu ndani yetu. Narudia tena, maisha yetu ni matokeo ya neno la Mungu ndani yetu. So nilikuwa natamani sasa kutumia maneno haya ili kukutia moyo kwamba hata wewe pia unahitaji, au sisi sote kwa pamoja tunahitaji kuwekeza jambo katika maisha yetu ili kupata sura au matokeo ya maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, najua kwamba inawezekana tunaweza tukawa tunajitathmini kwa miaka yetu na kwa umri wetu, au inawezekana tukawa tunajitathmini kwa mambo gani tumeweza na mambo gani tumeshindwa. Uzuri wa somo la maisha halipo au halifanikiwi sana katika mtu kusoma sana, lakini linafanikiwa sana katika mtu kuelewa sana. Kusoma sana na kuelewa ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anaweza akawa amesoma sana sana tu, lakini bado anaweza asifanikiwe kupata tafsiri sahihi ya maisha yake. Lakini kuna mtu anayaelewa maisha sana na unaweza kukuta kwamba hajasoma sana, labda hana degree, hana masters, hana vile vipimo vya mbali sana vya kielimu, lakini kuna vitu ambavyo katika maisha yake ameelewa. Uelewa wa kimaisha unakuja katika ujuzi wa kila siku, katika kukosea na kupatia mambo mbalimbali juu ya maisha yetu. Tunapokosea na tunapopatia mambo ya aina mbalimbali katika maisha yetu, tunapata darasa la kipekee la kuelewa aina ya maisha tunayoyahitaji. Kwa hiyo ningetamani nikufundishe kitu kimoja katika kipindi hiki ambacho kitakusaidia kusogea mbele.
Kutokana na vile vipindi ambavyo tumeshawahi kujifunza kwamba maisha yako yanahitaji sana kupata muda wa kuwekeza jambo katika kile ambacho unatamani kifanikiwe baadaye. Mambo mengi tunayatamani katika maisha yetu, lakini tunakosa muda wa kuwekeza katika hilo. Kama unatamani kuwa mtu fulani, fanya biashara, huduma, aina fulani ya kazi, utagundua kwamba kabla hujapata hiyo kazi au hiyo huduma au hiyo biashara, utagundua kwamba unahitaji kuwa na muda wa kuwekeza katika kitu fulani ili kuweza kufanikiwa katika eneo hilo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nataka nikuache na hili kwa dakika chache za leo kwamba hakikisha katika maisha yako unapata muda wa kuwekeza. Kuwekeza maana yake kujitoa, aidha kwa muda wako au kwa pesa yako au kwa namna yote, kwa nguvu zako, ili kusudi uweze kujenga kitu fulani kwa ajili ya kesho yako. Kwa sababu muda unapopita, muda unapotea, lakini wakati fulani kurejesha muda uliopotea ni ngumu sana katika maisha yetu. Ingawaje Mungu wetu ni Mungu aliye mwema, wakati fulani mambo fulani yanaweza yakapotea katika maisha yetu kwa muda fulani, lakini baadaye yanaweza yakarejeshwa kwa muda fulani. Lakini kumbuka, unapotembea mbele na unapoelekea mbele kwa ajili ya maisha yako, zingatia sana muda. Unaweza kuwekeza sasa mambo fulani kwa ajili ya kesho yako. Hii ni kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya biashara, kwa wafanyakazi na kwa watu wa aina mbalimbali. Katika darasa hili la Neno la Mungu Hujenga, tutaendelea kuangalia neno la Mungu jinsi ambavyo linatuongoza katika maisha yetu ili kuweza kufanikisha ndoto za maisha yetu. Kumbuka, wekeza leo ili kupata bidhaa iliyo bora ya maisha yako kwa ajili ya kesho. Katika jina la Yesu, amen.